Ushiriki wetu kwenye mkutano huu wa COP 15 ni muhimu sana na umeweza kuleta tija. Na kwanza ni kuunga mkono jitihada ambazo kama nchi tumechukua katika kuhakikisha kwamba tunalinda maeneo oevu, mbali ya jitihada za kisera, za kitaasisi, za kisheria na mipango mbalimbali ambayo tumetunga na kufanya marekebisho katika nyakati tofauti. Lakini tumetenga, mtakumbuka kwamba tumetenga maeneo oevu kama manne. Kuna eneo la Malagarasi Muyovozi, kuna eneo la Lake Natron Basin, kuna eneo la Kilombero Valley, kuna eneo la Kilwa, Rufiji Kilwa Mafia Marine. Lakini pia sasa hivi tupo katika hatua za kutenga eneo la Minziro Natural Forest Reserve. Kwa hiyo hizo ni jitihada miongoni mwa jitihada ambazo tumechukua tukiamini kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunalinda maeneo oevu, hasa ukitilia maanani kwamba athari zake kwa kiuchumi, kijamii ni kubwa, na nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikiathirika na matokeo ya matumizi mabaya ya maeneo oevu. Kwa hiyo tumekuja hapa tumefaidika kwa namna mbalimbali. Moja ni kuwa na sauti ya pamoja. Kama mnafahamu kwamba jitihada za mapambano haya zinahitaji uratibu wa pamoja wa ushirikiano na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza matakwa ya mkataba wa Ramsar, tumeweza kuongeza ushiriki wetu katika mkutano huu. Tumeweza kuongeza na kuimarisha mahusiano na ushirikiano na nchi mbalimbali ili kuweza kuwa na sauti ya pamoja kama bara la Afrika katika jumuiya za kimataifa. Lakini vile vile imetusaidia kuweza kupata fursa mbalimbali za kifedha zilizotokana na mifuko mbalimbali ya mazingira duniani pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, ili iweze kusaidia kufadhili miradi mbalimbali ya kimazingira katika nchi yetu. Kwa hayo ni miongoni mwa faida ambazo tumepata, tukiamini kabisa kwamba tutakapokuwa tumetoka hapa tunaweza tukaongeza nguvu katika jitihada ambazo kama nchi tumeshazichukua na kama nilivyozieleza. Lakini pia tumepata nafasi vile vile ya kufanya mazungumzo na kukutana na viongozi wenzangu mbalimbali, ikiwemo mawaziri wa mazingira wa nchi nyingine. Nilikuwa na kikao kizuri sana na Mheshimiwa Waziri wa Mazingira mwenyeji wa Zimbabwe, ambapo kikao chetu kimefanya tuelewe hatua kubwa ambayo Zimbabwe imefikia hasa katika eneo la biashara ya carbon. Kwa mfano Zimbabwe sasa miradi yao yote ya maji na miradi yao yote ya umwagiliaji maji ya kilimo wameweza kuanza kukusanya credit kupitia biashara carbon, jambo ambalo sisi kama taifa bado hatujafikia huko. Lakini jitihada zetu ambazo tumechukua za kuanzisha kisheria kituo cha biashara kaboni kitaweza kutufanya tufikie huko, na tumekubaliana tuweze kuleta wataalamu wetu kupitia kituo hicho pamoja waje huku kujifunza, na vile vile wataalamu vijana wataalamu kutoka Zimbabwe waweze kuja Tanzania. Hiyo itasaidia kubadilishana uzoefu katika eneo hilo na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo nadhani kwamba tumeweza kufaidika vya kutosha katika ushiriki wetu katika mkutano huu, na hakika kabisa yale ambayo tumekubaliana kama nchi tutayasimamia na kuyatekeleza.